Habari njema kutokea Glorious Worship Team ambapo tarehe 7 ya mwezi wa saba wanataraji kufanya kitu kikubwa sana pale CCC Upanga ambayo itakuwa ni Jesus Worship Experience. Tunasherehekea miaka kadhaa ya huduma yao, lakini pia watakuwa wanafanya live recording, kitu kizuri sana. Itakuwa ni ibada ambayo ina nguvu za Mungu kwa namna ya kipekee sana. Sabasaba, huu ndo mtoko mkubwa sana ambao ni saa 1 jioni mpaka na kuendelea huko mpaka kuna kucha. Rose Muhando, malkia wa muziki wa injili nchini Tanzania, ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo, lakini nimeweza kupata nafasi ya kumcheki ili kuweza kutujuza zaidi kuelekea sasa Jesus Worship Experience na GWT. Rose.
Shalom, naitwa Rose Muhando. Mimi nimesimama hapa tu kutaka kuwapa habari kwamba tarehe 7 mwezi wa saba 2023 ile timu anzilishi ya Praise and Worship, Glorious Worship Team, inafanya shukurani na kumbukumbu ya miaka kadhaa tangu kuanzisha huduma ya Praise and Worship. Unakumbuka kwamba ndio kundi la kwanza kuanzisha mambo ya Praise and Worship. Kama utaita kundi legend waanzilishi wa timu ya Praise and Worship, basi ni Glorious Team. Unawakumbuka? Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Basi ndio hao, tarehe 7 mwezi wa saba, siku ya saba saba, usikose pale. Wapi? CCC Upanga. Mimi mwenyewe nitakuwepo, mimi nitakuwepo, dada lao nitakuwepo pale, mimi mwenyewe mama yao nitakuwepo pale, ni wasupport, nisimame na wao, tuhakikishe tukiwasha tunakiwasha. Unawajua Glorious vizuri, hawachezei bando, wakianza wameanza, wakipiga wanapiga. Wale wakongwe wanajua tena wanajua.
Hakika unaposema waanzilishi wa live kwenye makundi, basi huwezi kuacha kulitaja jina la GWT, Glorious Worship Team. Rose Muhando umemsikia hapo, amezungumza kwa bashasha na umeweza kuona ameongea kabisa kutoka moyoni kwamba hiyo siku itakuwa ni ya nguvu sana. Jesus Worship Experience na GWT.